Ummu Salama radhiallahu anha alikuwa asifika na uzuri wa kupitiliza. Yani si kuna mwanamke mzuri, huyu ni mzuri sana, Allah alimpa jamal radhiallahu anha, wal aqli albaligh, na alikuwa na upeo wa akili, na hakuna kitu kizuri kama ukampata mwanamke Allah amempa neema ya uzuri kisha akawa na akili na dini yake. Hii ni neema kubwa sana mwanamke ampewa. Si sahali leo ukamwona mwanamke Allah amempa uzuri kisha huko kwenye dini yake pia wajielewa na ana akili. Aweza kupewa uzuri zuka kama yeye hakuna, wallahi akatumia ule uzuri wake kwa ujinga kabisa, mara sijui kwa TikTok, mara sijui kwa Facebook, mara kusi. Wewe mbona uko hivyo wewe? Allah amekuneemesha na neema kubwa kama hii, wewe subiri tu, si miaka tu hivi utakuwa kinyanya wewe, hata utodhania ni wewe uliokuwa kule kabisa. Jistiri ewe binti, na umshukuru Allah kwa ile neema ya uzuri aliyokupa, bakia nayo bwana, jistiri. Tena watajipamba wajitie kwenye mitandao na nini, watafute na sunglasses pia wao, ajie kareja reja auzwa kaa viazi vya karai barabarani. Sasa kubalije mwanamke kwa viazi vya karai ama bajia, tena bajia za kunde, ukila gesi tupu. Yaani ukienda ukimfuata huyo ukamuoa mwanamke, gesi tupu ndani ya nyumba, pengine chapati hajui kupika. Wako wanawake namna hiyo. Sasa uzuri wako uzuri wa nini? Siku mbili na kipande ushakuwa kinyanya, sura inaanguka, kupika hujui, kufanya wewe una faida gani ndani ya nyumba? Kaa chini utulie.